Unaweza ukakaa na mwanaume miaka 25, lakini Mungu kama hajapanga uwe na mtu utaachana. Dr. Mwaka huyu hapo alikuwa anajimwamba fai nguli, kafata sunna Mtume Muhammad wake watatu, lakini Mungu akupanga binti Masanja huyo kamwacha kwa upe alfajiri, wote dunia tumeona.
Sawa. Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time ya mastori, sehemu pekee ambayo unakutana na zile story ambazo zinahusu trending za entertainment ya Tanzania. DC wa Instagram, lakini pia unaweza ukamuita influencer, mtangazaji, lakini pia ni msanii ambaye yuko trending bwana.
Namba moja.
Namba moja.
Mdogo wangu una akili sana.
Kichaa cha
Kichaa cha paka sina cha paka. Tupo Audiomack namba 1, Boomplay namba 1, YouTube namba 1, lakini kule iTunes tupo namba 124.
Yes. Kasema wewe Mwijaku akifikisha nyimbo 5 itakuwaje hii bongo?
No, nakuja na EP. Mimi naileta Grammy hapa. Nakwambia, I'm telling you.
Grammy inakuja.
Naileta Grammy. Watu wanachukulia masiara. Nyimbo imehiti ile. Dodoma nzima watu waambii kitu na kichaa klabu zote.
Kichaa cha
Mwambini wamekataa mic kwa sababu nilikuwepo pale. Angekubali kuimba mimi ningepanda kichaa alafu
kumbe ile tukio la kata mic kwa sababu ulikuwepo.
angechukua mic afu na mimi ningeomba nipige kapela. Kichaa cha paka kuipo cha paka.
Chapaka.
Kichaa cha paka.
Chapaka.
Haya acha paka. Umeona huyu DJ mkubwa, international DJ anakuambia
DJ
Ngoma iko wapi? Inapatikana wapi sasa hizi?
Audiomack, YouTube, Boomplay.
Ulisema ukiimba Dula Makabila?
Sasa Dula Makabila atafanya shughuli gani sasa? Atarudi kwao Kiluvya huko.
DJ mkubwa
Umesa DJ Diomi anakwambia hii ndio my favorite song. Na sio yeye, ma DJ wote Afrika Mashariki.
Kichaa cha paka.
Kichaa cha paka. Cha paka aya kipasha. We mtoto hujacheza challenge hadi saizi.
Hatari.
Ngoja nikuchukulie la hapa. Na challenge ikapata like nyingi.
Ehe. Watu wanaahidiki sana hela za challenge DC.
Atakayecheza kichaa cha paka. No, mimi natoa.
Wewe unatakiwa uonyeshe mfano wa kweli.
Mimi sio kama kina Nandi, kina Billnass wanafanya challenge afu wapi hela.
Watu hawapewi hela.
Hii hapa milioni 5.
Ndio.
Ukicheza kichaa cha paka, video yako ikapata comment nyingi, ikapata like nyingi, kichaa iwe TikTok iwe Instagram, hakikisha unanitagi, milioni 5 ya kwako.
Mtu atakayepata viewers wengi.
Washindi sasa, group lisizidi watu 5. Ukicheza kichaa cha paka msizidi 5. Kwa sababu hii ni milioni 5 ya kwenu, nimeiweka kwa sababu kichaa cha paka sina cha paka. Januari jamani, Januari naweka milioni 5 challenge ya kichaa cha paka.
Challenge hiyo jamani. Na hii itatoka kweli. Na Mwijaku anasema sio kama wale wengine.
No, naitoa tena na jioni nitatangaza hela na mkabidhi nani. Naenda Basata kuwakabidhi hii hela, naenda kuwakabidhi Basata, wao ndio watajua mshindi.
Kwa kabisa. Waigawe wao.
Naenda kuwakabidhi Basata milioni 5. Kichaa cha paka. Ukicheza challenge mkifanikiwa Januari mnaondoka na milioni 5. Naenda kumkabidhi Bwana Mapana. Namfuata Bwana Mapana, Bwana Mapana mzee, na challenge yangu ya nyimbo yangu, atakayeweza kucheza vizuri akapata comment nyingi akapata like nyingi anaondoka na shilingi milioni 5. Januari unapata milioni 5. We acha basi ara.
Kabisa. Sasa bwana DC, hapo ulizungumzia bwana mambo ya Dodoma, ukasema mtu alikataa mic kwa sababu ulikuwepo, akaogopa ungepewa mic ungefanya.
Mimi niliwahi kuambieni wasanii wetu hawana mameneja, wana wapigaji.
Ilitokea hilo
Mimi kuna siku niliwahi kusema mkasema Mwijaku mropokaji sana. Guys, huwezi kumkuta Burna Boy ai Wizkid meneja yake anampa mic sehemu ambao amekwenda kula chakula kwenda kuenjoy. Huwezi kumkuta Burna Boy. Yaani huwezi kumkuta Burna Boy, Wizkid au hata Davido, au huwezi kumkuta Alikiba, au huwezi kumkuta Harmonize yupo kwenye bar au club za mkoani anampa mic msanii wake aimbe pasi na makubaliano bar. Nikiwaambieni kuna wasanii hawana mameneja, mwe mnaelewa. Meneja yako anakupa mic uimbe bar. Sasa bora bar iwe ya daa mkoani. Alafu mnasimama mimi na meneja. Kuna meneja hapo? Nikuoje wewe, kuna meneja hapo? Nikuoje kuna meneja? Wewe mwandishi nakuoje kuna meneja?
Sala mkakosea sana.
Mimi meneja yangu ananisimamia hawezi kunipa mic niimbe. Kichaa chapa hawezi. Ni utovu wa nidhamu, unajishusha. Kwa hiyo we msanii na msanii wa Kiluvya, msanii wa Mburahati una tofauti gani? Wanaimba baa. Kwa hiyo ni hadhi yake. Anajikweza basi tu, lakini hadhi zake za kuimba kwenye baa kama zile. Kwa hiyo mimi ni mshauri, tafuteni mameneja wasomi wanajua ethics na value kuitengeneza brand ya msanii. Tuko njoni mtupe hela. Na nilimwambia pale, huna management. Huna management, njoo ni kumanage.
Na mimi nikumanage utafika mbali kwa sababu muziki naujua na nimeamua kuimba kuonyesha naujua.
Watu wamekusema sana bwana kwamba unajipendekeza nini Dodoma kule kujisogeza sogeza kwa
No, mimi nimemgusa, nimemwambia acheni kunisengenya na wasikia. Hey, kama video umeifuatilia ifuatilie. Niliwaambia acheni kunongonezana na wasikia. Mimi siwezi kujipendekeza kwake. Ule mkutano wa chama nimewambia acheni kujinongoneza. Hapa tumekuja kwa sababu ya CCM wote, nikamwambia inueni mikono, akainua mkono CCM oye.
walikuwa wanakusema.
Ange sasa yeye alikuwa ananisengenya. Wana discuss suti yangu. Mimi sinasikia. Mimi na sikio la kiha.
Sasa kwamba ilikuwa ni nzuri au
Wao wanashindana wanasema wao suti ni ya kushona, nikamwambia sio ya kushona ni Almandro. Jux anasema kapewa na suti bega bure. Hata kama suti bega kanipa bure, wewe inakuhusu nini?
kumbe alikuwa anapiga tu mbea kuhusu nguo yako uliovaa.
Eti unaweka kuvaa kijani. Alikuwa oni suti yenyewe kapewa bure. Jux kwa wakati Mwambino anamsikiza, hapana, kanunua kuna duka kapewa hapa hapa Dodoma bure. Nikamwambia acheni kunongonezana, acheni kusengenyana na watu. Semeni CCM wote wakaona haya wakacheka. CCM oye, CCM oye. Mimi huwezi kunisema nikakuacha. Mimi ukinisema nakwambia.
Mambo yalikuwa ni mengi sana DC pale Dodoma bwana. Show ya Diamond, lakini baadaye Harmonize kwenye stage, watu wakasema mengi sana bwana kwamba msanii wako pia ambaye unamshabikia na unampenda pia Harmonize kwamba kama alikatwa hivi na Diamond baada ya Diamond kufanya ile show yake iliharibika.
Hapana. Hapana. Harmonize kwanza ni msanii ambaye ali mwenyewe binafsi hakutaka kuperform mwanzo. Binafsi alikuja mwakilishi alikuwa anasimamia show pale kina Shamanga, akasema siwezi kuperform mwanzo. Tuwape nafasi vijana wadogo wa perform kwanza, na ni haki yake. Kulikuwa pale na wale The Mafiki, walikuwepo kina Sholo kina nani, lazima uonyeshe uzalendo na ukubwa wako, wape nafasi wale. Ushapata? Baadaye akasema ikiwapendeza hata mdogo wangu ambaye nyinyi mnasema kaka yangu aperform kwanza, Mwambino ambaye ni Mwambino Then mimi na ndugu yangu hapa Ali si tu perform mwishoni. Ali akasema sasa atajisikia vibaya huyu mdogo wako, kwa hiyo akaamua kuperform. Sasa ubaya wakati Harmonize ana perform ndio joto limechachamaa, la Azimio linakuja, kila mtu mawazo alikuwa kwenye Azimio la kumpitisha mwenyekiti wa chama kuwa rais. Kwa pale upepo ukakata. Ndio maana umeona mwenezi akasema Harmonize, subiri kidogo, usikae mbali, tutakuita, kwa sababu joto lilishapanda. Sisi kama wajumbe, mimi joto lilishanipanda pale, nataka nimjue nani tunakwenda naye 2025 kwenye kiti cha urais. Kwa hiyo ni single sikiliza muziki. Kwa hiyo pale baadaye sasa, kwa bahati mbaya, wakati jina linatoka Azimio linasomwa, watu tukawa tumefurahi zaidi, jazz katuma tukasema tukale. Lakini bado my favorite artist ni Harmonize. Yes.
Hapo umesema mdogo wake, wakati watu wengi wanajua kwamba yule ni kaka yake.
Amna kaka labda kiumri, kimawazo ni mdogo wake. Harmonize ana mawazo mazuri.
Kimawazo Harmonize ni mkubwa kuliko ya Diamond.
Yes, ana mawazo mazuri kuliko Mwambino kimawazo. Wewe wape karatasi, waambie jielezee kwa maneno 15, uone atakachokiandika Mwambino, atakachokiandika Harmonize. Utakuja kunielewa kimawazo.
Yaani kwa assignment ya Diamond yaandike maneno.
Wape imla au waambie tu andika insha ya maneno yasiyozidi 50 au 20, jielezee Mwambino wewe ni nani, alafu mwambie Harmonize jielezee ni nani. Utavutiwa sana na maandiko ya Harmonize kuliko ya Mwambino. Mawazo, thinking capacity. Hata nyimbo anazoandika Harmonize, nyinyi si mnamsifiaga, mwanaume ana mshenzi anaandika. Si mnasemaga hivyo?
Tunasema Harmonize mbaya.
Mshai kusema Mwambino anaandika? We acha uongo. Kwa kuandika mdogo wangu vipi? Hizi hela za challenge. Tuwe wa kweli, Harmonize anaandika, ni mawazo, thinking capacity yake kubwa. Harmonize ukimpa insha ya maneno 15 atakuandikia kitu kitakuvutia, utasema hiki ni kiweke kwenye Hansard hapa Dodoma. Lakini mpe Mwambino kwanza, mwandiko wake kama kapita bata
Thinking capacity ya Harmonize ipo juu.
kubwa. Ndio maana nasema ni kaka yake kwenye mawazo, na sio dhambi, sio dhambi.
Kumbe inawezekana kweli hata yale zamani watu wanasema idea ya radio na nini alikuwa ni idea yake.
Kwani Harmonize hujamsikia mwenyewe alikuwa anazungumza hadi vifaa au hujamsikia? Sasa vitu vingine mtasema Mwijaku una exaggerate. Hadi vifaa ni vya kwake. Na ndio maana Mungu anamfungulia Harmonize. Sasa hivi kampa mwanamke mzuri, kale kaabi kale, kinyashi.
Lakini ulisema pale anapita tu sio mwanamke wa kukaa.
Ni makamu yake. Sasa kashaamua kukaa, utafanya nini? Naambia Mwijaku nataka anzalie katoto kamoja. Utakataa vipi? Sasa mimi nikataa, mimi ni nani?
Mwanzo DC ukasema pale anapita tu hawezi kukaa.
Sasa ndio moyo wake umependa, utafanyaje? Inabidi umsikilize tajiri yako.
Kuna watu walisema bwana kama kuna mchezo unatengenezwa kwa ajili ya kupelekana mjini Abi na nani.
Sasa Abi anahitaji kwenda mjini. Abi nani asemjua? Abi nani asemjua? Kashuka kwa nini Abi kwenye muziki?
Au labda wana project.
Mtoto kutoa nyimbo, lakini ni msanii yupo juu pale. Abi utamfanisha na nani?
Yale mahusiano DC unatuthibitishia yako
No, wewe mtu analala chumba kimoja. Chumba kimoja Dodoma.
Dodoma wamelala chumba kimoja.
Chumba kimoja. Wamerudi wamefikia Kiluvya Dar es Salaam.
DC. Lakini mama yake ABC alikuwepo?
Alipewa hoteli yeye.
Mama yake amepitisha ile swali.
Akapumzika. Sasa mama yake mwenyewe simuona kwa video yupo na sigara anavuta, hujamuona?
Mpaka anafanya
Haujaona?
Moja kati ya wamama ambao wako straight sana kwa watoto wao ni Mama Abi, na nafurahi sana kwenye hilo kwa sababu ni mama ambaye ameonyesha msimamo kwa mtoto wake. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa doubted kutokana na hiki.
Mama umemuona anavuta sigara hujamuona?
Wanasema mama kwa nini kamruhusu binti yake kuenda kwa hapo?
Sasa kumruhusu, kwani kuna mama mzazi asopenda mkwe? Duniani kuna
Lakini kule ilisemekana labda alikuwa na mkwe yule na nini wakaachana.
mzazi asopenda mkwe na kuoji? Kuna mzazi asopenda mkwe? Wewe unafikiri wazazi wako wanaona wanafurahi wanavyokuona hivi? Wanatamani uwatambulishie watu.
Nilivyokuwa niko single.
Umeona?
Wanatamani niende nikamtambulishe mtu. Inshallah, tuambie waje.
kodi si rasmi swala la Kajala umelifuta.
Wewe ngoja tusubiri. Unafikiri wazazi wako wewe mwandishi wanafurahi unavyochezewa? Miongoni mwa watu huyu, mimi nitajuaje sasa?
Na nani?
Mungu ndo anajua.
Sasa DC unasemaje nachezewa fujo?
Si hujaolewa?
Unachezewa, hujaolewa.
Hata vigezo.
Mpaka haupo kwenye ndoa.
Hujaolewa, ungeolewa tungesema uchezewi, lakini wewe ni unachezewa.
Haupo kwenye ndoa.
Kwa hiyo nikiolewa nakuwa sichezewi.
Umestirika. Nakwambia.
Kwa Zuhura sasa hivi anachezewa.
Sasa ukiwa haupo kwenye ndoa, kwenye mahusiano, unachezewa.
Unachezewa.
Hiyo ni obvious ipo. Ukiwa haupo kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Anajimwamba fai nitaoa. Mimi nilimuuliza utaoa na wanawake utamwachia nani? Nimemuuliza wewe pale.
Dodoma.
Tunakata hapa unasema unaoa, wanawake utamwachia nani? Wewe unavyopenda wanawake utaweza kustahimili?
Nandi bwana akauliza hilo swali pia akaambiwa mwezi wa kabla ya Ramadhani.
Nandi akauliza
Mimi kabla ya kukata nikamwambia unasema kwenda kuoa, utaoa? Wewe unavyojua unavyopenda wanawake utaweza? Mwenyewe kaniambia ila nawe Mwijaku unaniambia neno kweli. Nikamwambia mimi nakujua wewe una damu ya Kiha. Damu ya Kiha usipochanganya na ya Kizigua unakuwa mtihani. Yeye kachanganya Kiha na Kiruguru.
Kwa pale ndoa unaiona huioni?
Hakuna. Mwenyewe kaniambia Mwijaku mimi siwezi kuoa. Kaniambia sasa tunachangamsha genge basi siwezi kuoa.
Kumbe alikuwa anamjibu tu
Akioa amepotea kama Amini. Amini msanii msanii wa THT. Si alioa yule.
Yule
Mimi nilimwambia usioe Amini, upepo wako upo kwa wanawake. Kacheka, kaacha.
kipindi cha Lina Sanga nini.
Saizi anapiga ba to ba. Kiruvi hawamsikii. Nikaambia Mwambino, oa uliache gap lako kabisa. Kama mimi nimeingia kwa muziki, oa ndio upotee zaidi.
Swala la ndoa halipo kabisa kwenye michezo.
Tupo hapa, niliwaambiaga kwenye ndege mkanibishia. Si niliwaambia kwenye ndege? Mwijaku wewe unalopoka tu, mlibisha.
bisha sana Mwijaku unaropoka umtrend sana nani Luka kaka yetu nani.
Tena hehe. Kamwojini zile hela unazodai ulizozungumza zimeishia wapi? Vipi ndugu zangu?
Sasa wengine wanasema bwana DC unawaambia vitu lakini kama unawapiga sana kwa sababu kama swala la Kajala pia afu limekata ghafla na wewe unakubaliana na Harmonize kwamba na
Sasa mwanaume mwenyewe kaamua kuinua mikono, we ni nani? Nikija kufikiria kama ule mtoto wa kule. Kaka, mwanaume unapata upepo, shemeji yako anamleta ndio unaenda naye.
Kwa maana kulikuwa hakuwa hawajarudiana.
Walisharudiana na walishaongea, familia ya binti Masanja inamtembelea Harmonize, Harmonize anatembelea kwa binti Masanja kwao, wanajuliana hali na wazazi, ndugu, wanakaa wana discuss vikao vikubwa, maamuzi mazito, wamepanga hadi harusi ya Marioo na Paula. Kuna kikao cha kwanza kaenda.
kaenda Harmonize.
Sasa imekuwaje tena Abigail
Sasa upendo umepungua, utafanya nini? Mwanamke hujitoi, hujiachii, humfurahishi mume. Sasa katokea katoto kadogo kale. Maana kuna muda Harmonize ajikuta yupo kwenye feni, nishushe. Analia.
Mtoto 2000.
Usicheze watoto 2000, usichezee ndugu yangu. Mimi unakufilisi watoto 2000. Harmonize anajikuta yupo kwenye feni, anapiga simu, DC, njoo nishushe.
Juu ya feni.
Nikamwambia vipi? Hakatoto hatari. Yupo kwenye feni, fu fu juu. Nikamwambia ilikuwaje? Raha. Hii raha nikapanda kwenye feni. Unaenda unamshusha, unaomba ambulance, anaangalia bwana salama ipo haya. Mabaki.
hajakatwa na feni sehemu yoyote.
Hajakatwa, yuko salama.
Sio salama.
Ni ukweli.
DC katika la kuongezea, kuna baadhi ya watu wamekuwa doubted sana kutokana na vitu ambavyo wewe unavizungumza. Wengi wao wanasema DC anaviongea, vingine vinakuwa vina ukweli, vingine vinakuwa havina ukweli. Umezungumzia swala la Zuchu yeye kuto kuelewa na Diamond. Kwa mujibu wako ni kwamba Diamond amelisema hili mwenyewe kwa mdomo wake.
Mimi nimemuuliza pale wakati Nandy na Shilole anamzungumza. Uliona mimi nilivyo kabla sijakata kuna maneno nilikuwa naongea. Namuuliza na kwa ninavyokujua na uchafu uliokuwa nao na matamanio uliokuwa nao utaweza kuoa? Akaniambia DC hilo nalo neno umesema. Kiukweli. Nikamwambia wewe huwezi.
Wewe huwezi piga goti kwa Mungu, nenda Maka. Kuna roho ya matamanio ikutoke, kuna roho ya matamanio. Alafu kumbuka yule kachanganya damu, Kiha na Kiruguru, Nyange na Kiha, Kigoma na Uluguru, ni damu mbaya inayotoka hapo. Ushakuona mtu Mha na Mluguru wanachanganya damu, ndio damu yake ni mbaya, huku inapanda milima, huku inaoga kwenye ziwa.
Sawa sawa, nataka tuongezee kitu hapo hapo. Baada ya mtafaruku kutokea, Zuchu kuto kutaka kuzungumziwa, ikiwa ni baada ya yeye mwenyewe kuomba kwa baadhi ya wafanyakazi wa media yake wamuombee ndoa. Baada ya wale wafanyakazi kufanya kitu ambacho alikifanya, Zuchu alidauti sana na kuongea vitu vingi sana. Pengine labda utoe neno lako kwenye hili. Walikosea kumuombea ndoa kwa kaka wa Diamond ama walichokikosea ni kipi, ikiwa Zuchu mwenyewe alitaka hicho kitu?
Kwanza si mustahabu mwanamke kuombewa ndoa. Kwa sisi watu almu, si mustahabu, si yenye kupendeza mwanamke kuombewa ndoa. Mtume Muhammad anasema nikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaysa minni, ndoa ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi, asiyoifuata hatakuwa na mimi. Kwa ni mwanaume wajibu wako kwenda kuchumbia. Na kitendo cha wale walichofanya kumwombea ndoa, wameshamdhalilisha mwanamke, mmemfanya kuwa kama ni kifaa ambacho wakati Mwenyezi Mungu alionyesha ukubwa wa wanawake wakati Mtume Muhammad anatoka Maka anarudi Madina, na baada ya kupata kwenda kupigana wakakosa sehemu za kukaa, Mtume Muhammad akamwambia niwekeni hema kwenye kaburi la Bi Hadija. Ushindi huu tunaoenda kuupata hapa, Bi Hadija anahusika. Kwa nini Mwenyezi Mungu amempa hekima hiyo? Wanawake ni viumbe muhimu katika maisha yetu, usimfanye kama Big G. Kitendo na nimechefukwa na Ricardo Momo kufungua kinywa kuzungumzia vitu kama hivi pasi na kujua kuwa ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakaa na mwanaume miaka 25, lakini Mungu kama hajapanga uwe na mtu utaachana. Dr. Mwaka huyu hapo alikuwa anajimwamba fai nguli, kafata sunna Mtume Muhammad wake watatu, lakini Mungu akupanga binti Masanja huyo kamwacha kwa upe alfajiri, wote dunia tumeona
11.
alfajiri kamwacha. Kwa hiyo ndoa inapangwa na Mungu. Kama Mungu hajapanga wewe kumwoa fulani, utatumia hela zako nyingi kumleta mtu, mwisho wa siku ataondoka. Ndoa inapangwa na nani? Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu. Watu wanauliza mbona Mwijaku una mchafu, una mihemko na mke wako mnaishi vizuri? Ni Mungu alimkutanisha naye akasema huyu ndio ubavu wako.
Na kuna mtu eti anasema unavomposti posti usiku kikitaka kukuta kitu.
Hapana, hawezi. Yule mwanamke ni msomi, alafu ana hofu ya Mungu, hawezi.
Wanasema sasa Mwijaku tusubiri tu siku kitamkuta kitu.
Mtu ukimtongoza mke wangu unakufa. Sasa hivi kwa namna dua nilizozifanya unakufa.
Mtu atakayemtongoza mke wako
Unakufa kifo kibaya, utakufa kinywa, unakufa kinywa wazi.
anapiga zindiko la
Epuka ukisikia mtu amekufa kinywa wazi, maana wewe motoni.
DC, mimi nataka nikuongezee kitu hapo hapo. Umemzungumzia Queen Masanja na kaka yetu ama aliyekuwa mume wake. Namzungumzia Dr. Mwaka. Kama sikosei, kama sio juzi basi majuzi, kuna mazungumzo ambayo tuliyasikia kutoka kwa Dr. Mwaka kwamba alioa mke kwa kuangalia uzuri wake, na asilimia kubwa ya wanawake wazuri wanashindwa kudumu kwenye ndoa.
Hapana, mbona mimi nina mwanamke mzuri? Hajafanya research. No research, no right to speak. Hiyo ni kauli yake ya uongo. Mimi nina mwanamke mzuri katulia ndani ya ndoa. Ushamuona kukutana mke wangu club? Ushakutana naye kwenye salon zenu za mjini? Ushakutana naye kafanya jambo lolote? Kwa hiyo no research, no right to speak. Wazuri wapo ni hekima na heshima. Ni kumtunza mwanamke, sio hela. Mwanamke ni namna unavyomtreat na kumhandle. Treatment. Kanusu leo chukua milioni 5 kawape watu wacheze challenge ya kichacha paka wape. Hii hapa milioni 5.
Tumalizie hapa DC. Toka jana ulikuwa unaposti zile nani mkali, Diamond na Kusa na nini.
Na Kusa katoa nyimbo ambayo inafundisha. Inakupa spirit ya kutafuta hela. Nitafutie nyimbo moja ya Mwambino ambayo inakupa spirit ya kutafuta hela. Kusa yupo na msimamo katika mahusiano yake. Mwambino ana msimamo kwenye mahusiano yake. Ushamsikia Kusa anamkana Aunty Ezekiel kwa upe? Kwa mimi nina vigezo, simshindanishi mtu kwa mihemko kama ya kwenu. Vigezo na masharti vinafuata. Kusa ana deserve, na nimeangalia kula pale Kusa anaongoza.
Anaongoza kwa kura nini?
Nyingi anaongoza. Anasema huyu anajitambua kijana.
Na Tokea wewe sasa, maana wewe pia sasa hivi ni msanii, ukajipambanisha pale, utajiweka na nani?
Mi ni mtu wa mwisho kabisa nitakuwa.
Utakuwa mtu wa mwisho kabisa.
Mi mtu wa mwisho wako.
Harmonize utamweka na nani?
Harmonize bingwa anashindana na Burna Boy. Harmonize na Burna Boy.
Maana hali umemweka na Wizkid pale.
Wizkid wanashindana na Wizkid kaachwa mbali hadi saizi.
Wizkid kaacha pale.
Leo ni Harmonize na Burna Boy. Nani mkali?
Wizkid na
Narudia tena jamani, challenge ya kichaa cha paka. Jiundeni group la watu watano, milioni 5 hii hapa kwa watu challenge tutakaocheza kichaa cha paka, pesa hii ya kwenu. Group litakaopata comment nyingi na like nyingi inaondoka na hela. Kichaa cha paka.
ile itaenda tie BASATA pale.
Sitoi mimi. Na kwenda kwa Dr. Mapana, bwana shika hela. Bingwa utampa milioni 5. Kichaa cha paka.